Asante mfuatiliaji wa TBC. Mimi ni Khalid Gangana na hii ni TBC Special 2025 hapa Sabasaba, ikiwa ni maonesho ya 49. Bado taasisi mbalimbali zipo hapa, wafanya biashara na kampuni mbalimbali zinaendelea kutoa huduma zao, wengine wakiuza, lakini wengine wakiendelea kutoa elimu, na wapo watu muhimu kabisa kwenye taifa hili. Masuala ya msosi, chakula ni kitu muhimu sana, lakini unajua kinahifadhiwa vipi na elimu gani katika kuhifadhi mpaka kuendelea katika kuuzwa. Si wengine ni wale wale NFRA, Wakala wa Taifa wa Hifadhi wa Chakula, tuko nao hapa.
Kwa majina naitwa Anselm Remidius Shayo, ni afisa ubora kutoka Wakala wa Taifa wa Hifadhi ya Chakula kanda ya Kipawa. Mbele yenu hapa unavyoniona tunadili na ununuzi wa mahindi ya nafaka mbalimbali kutoka hususan kwenye ile mikoa yenye uzalishaji mkubwa wa ziada kwa lengo la kuweza kuchukua kwenda kuyahifadhi kwenye maghala ya serikali ili kuweza kuinusuru nchi isiweze kupata na majanga ya njaa au ikitokea na majanga yote mbalimbali ya kimazingira. Hapa mbele yangu ulipoona kuna sample ya mpunga ambao tunanunua kutoka katika mikoa ya Morogoro, tuna mahindi, tuna nafaka ya mtama, tuna nafaka ya mbaazi pamoja na dengu. Hizi zote tumezihifadhi katika maghala yetu kwa lengo la kuweza kuinusuru taasisi yetu ambao kwa ajili ya kuinusuru nchi isiweze kupata na majanga ya njaa. Hivyo basi tunapoenda kule kijijini kuchukua nafaka hii kutoka kwa wakulima, huwa tuna vifaa ambavyo tunavitumia. Tuna hii sample spear ambayo tunaenda nayo, then tuna hii hapa nini sample dish ambazo tunaenda kununua kwa ajili ya wakulima. Hivyo basi tunapokuwa tunachukua kwenda kwa wakulima, tunakuwa na kifaa ambacho kinaitwa hii moisture meter. Hii kazi yake kubwa ni kwa ajili ya kuweza kupima ili mradi tujue nafaka inayoweza kuhifadhiwa inakuwa na unyevu unaotakiwa, na unyevu ambao unatakiwa kwa ajili ya kwenda kuhifadhi kwenye maghala yetu unatakiwa uwe kwa asilimia 13.5 au chini ya hapo. Ikiwa imezidi, manake nafaka hiyo haitaweza kuhifadhiwa kwa sababu ambazo inaweza ikaleta matokeo yakawa chini ya ubora. Hivyo basi baada ya kwenda kununua nafaka hii ya mpunga, mahindi pamoja na nafaka nyingine ambazo unazoziona, pia vile vile kuna hizi sampo nyingine hapa ambazo naziona, kuna haya mahindi ambayo yamebunguliwa, kuna hili vumbi ambalo naloliona hapa pamoja na mahindi ambayo yamebadilika rangi. Haina sampo hii huwa sisi tuna vigezo vyetu ambavyo tunaenda kuvichukua ambavyo havituruhusu kuchukua sampo ikiwa katika hali hii kama unavyoiona ndugu mwandishi, kwa maana mahindi haya tayari yameshaanza kupoteza ubora na hayawezi kuhifadhiwa, kwa sababu ikumbukwe kwamba tunavyochukua mahindi haya tunaenda kuhifadhi kwa takriban ya miaka 3 ili tuweze kuyatoa yakiwa kwenye ubora kama huu unavyouona hapa ndugu mwandishi. Hivyo basi baada ya kuchukua nafaka hiyo kutoka kwa wakulima, pia vile vile tunaenda kuyahifadhi katika haya maghala yetu hapa ambayo unayaona. Hii ni sample demonstration ya ghala ambalo naliona liko mbele yangu, ndio kama picha ile unayoiona pale mbele, ambapo ili nafaka yako iweze kukaa kwa muda mrefu pasipo kuweza kuharibika, tunatakiwa tuwe na aina ya uhifadhi wa namna hii. Hii ni demonstration ambapo unapokuwa katika store yako au ghala lako, unatakiwa uweze katika kupanga kuacha huu umbali wa sentimita 1, yani kwamba ile nafaka isiweze kugusa ukutani, kwa maana itakapogusa ukutani itatengeneza hali fulani ya unyevu. Na pia vile vile hapa chini katika hii nafaka yako ambayo umeipanga ukiwa ghalani, unatakiwa uweke kitu ambacho kinaitwa pallet, au kwa Kiswahili watu wanasema kwamba ni chaga. Hii unayoiona hapa isiweze kugusa chini ya ardhi, kwa sababu kumbuka ile nafaka ikigusana na ardhi inatengeneza hali fulani ya unyevu, na matokeo yake ile nafaka itaanza kupata unyevu na kuweza kupungua gharama za ubora.
Isiguse chini ya ardhi, Hii ni sample ya maghala.
Hii ni sample ya maghala unavyoiona ndugu mwandishi, pamoja na haya ndo magunia ambayo tumeyapanga. Na pia vile vile unavyotakiwa kupanga magunia yako kwenda juu, hakikisha ile ghala lako kunakuwa na ventilation kama hii. Hii inasaidia pale jua linapokuwa linapiga hapa juu, hii ventilation kuna hewa inaingia kwa ajili ya kuabsorb lile jua lisiweze kupata kuweza kuunguza ile layer ya juu ya magunia. Na pia vile vile unavyopanga kutoka lusu moja mpaka lusu nyingine, tunatakiwa tuache hii mita 2 kwa sababu kuna kuwa na forklift ambayo inapita. Pia vile vile tunapofika katika hapa kuna viuatilifu ambavyo tunavitumia kwenye maghala ili kuweza kucontrol visumbufu visiweze kuharibu. Tuna hii aluminium phosphide, tuna hii dichlorvos pamoja tuna hii bromadiolone kiuatilifu kwa ajili ya kuweza kuhifadhia kwa ajili ya kuzungusha kwenye panya. Lakini kumbuka shughuli zote unazozifanya lazima uwe umejikinga na vifaa kinga visiweze Kupata madhara kwa sababu tunatumia kemikali.
Tumezungumza na mtaalamu hapo kwa kina kabisa. Twende sasa kwenye uhifadhi wa kisasa. Haya ni maghala ya kisasa kabisa.
Mfumo wetu wa kisasa ni vienge vya kisasa au Masilo Complex. Angalau mfumo huu unatusaidia kuokoa muda, kufanya kazi kwa wakati na kwa ufanisi. Kama unavyoweza kuona mfumo wetu huu, kwanza kuna weighbridge hapa. Hii weighbridge inatusaidia kupima tujue tuna kiasi gani ambacho kinaingia humu, lakini pia tuna intake, hii sehemu ambapo mzigo unaingilia katika mfumo wetu unamiminwa hapa. Lakini katika mfumo wetu wa kisasa umetusaidia, kuna cleaner. Hii cleaner inatusaidia kusafisha nafaka. Tunajua nafaka tunapozivuna zinakuwa na uchafu. Kwa hiyo cleaner inatusaidia kuondoa uchafu wote. Lakini pia tuna dryer. Dryer yetu inatusaidia ikiwa mazao yetu yana unyevu, hatuwezi kuhifadhi mazao yana unyevu. Kwa hiyo dryer inatusaidia tuweze kukausha nafaka zetu tunapozihifadhi zinakuwa kavu. Na hizi sasa ndio vienge vyetu vya kisasa vyenyewe au masailo ambayo tunatumia kuhifadhi nafaka. Na pale tunapohitaji kutoa mzigo wetu, basi kuna sehemu ya kudischarge. Tunatoa kwa aina mbili. Hapa tunaweza kutoa kwa njia ya kichele, lakini hapa tunaweza kufanya kwa ajili ya packing line. Na angalau kama mnavyoweza kuona, kwa kweli mfumo huu unaweza kutusaidia kufanya kazi kwa haraka.
Asante kabisa, ni mfumo wa kisasa kabisa, vihenge vya kisasa. Nikwambia NFRA wananunua nafaka hizo, lakini vile vile wanaweza kuuza nafaka, na huu ndio msimu ambao wanajiandaa kwa ajili ya kununua, na kama tulivyopata maelezo kwa mtaalamu, nafaka ambayo inahitajika ni aina gani. Kuna zile nafaka ambazo hazina ubora hawawezi kununua hapa. Hivyo kukumbusha vile vile, maana kuna ujumbe hapo kuendelea kufuata process nzuri ya kulima na kupata mazao vizuri kabisa, ili uweze kuuzia NFRA na waweze kulisha taifa na hata mataifa mengine vile vile. Ndio, hii ni TBC na hii ni Sabasaba. Mimi ni Halid Gangana, tangaza nasi, fuatilia NFRA uweze kufahamu elimu mbalimbali.